Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Mnaona ameendeleza ubabe, lakini leo yuko tofauti. Ameshika namba 1 lakini pia na boksi. Ina maana gani?
Hii namba 1 ni leo siku ya mama, ametimiza mwaka mmoja katika uongozi wake. Tunampa hongera, na hili boksi ni la silver, ni hongera pia vile vile, ni zawadi ya mama vile vile.
Mchezo tumeuona, Yanga ameendelea kuendeleza ubabe sana. Kashakufa KMC, anafuata Azam. Binafsi umeona ni mchezo wa aina gani?
Kama nilivyokuambia kwamba kila siku mtu anadondoka. Alama tatu sisi ni muhimu sana. Mtu yoyote anakuja mbele yetu anapigwa, tunapata alama tatu. Sisi ndo Yanga, hakuna mtu akutuzuia. Sisi ndo Yanga, sisi ndo wananchi, sisi ndo kila kitu. Nashukuru sasa hivi michezo imetuunganisha, tunavyofanya sisi vile Yanga inapaswa watu wote watuige, kwa sababu tunafanya matamasha ya jamii, matamasha ya kutembelea watoto yatima, vituo vinavyohitaji uhitaji tunatembelea. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi ya kuhusu jamii. Hii Yanga inachangia damu, hii Yanga inafanya kila kitu, mtu hata mlemavu anajisikia kwamba yupo katika dunia yote letu hili moja. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba Yanga sasa hivi iendeleze haya mapambano yake na pointi tatu. Tunaongoza kwa kila kitu, kuanzia umri, pointi, magoli, ng'ombe, mifugo, tunaongoza kila kitu.
Sasa Mayele ameendelea kuonesha mwamba, anatetema kila siku. Sasa leo katetema na mechi inayofuata vipi?
Anatetema.
Lakini Mayele ameonekana ni adimu sana kufunga goli mbili, anafunga goli moja tu. Tunamuona ni mechi moja ambayo anaweza kufunga goli mbili.
Lakini goli 11 sasa hivi ndo anaongoza ligi. Huwezi kufunga goli 6 peke yako, basi utakuwa wewe mchezaji wa mchongo sasa. Hilo hilo moja ndo unawakomesha watu. Unaanza moja kama vile unakumbuka tulivyoanza tu hapa ngao ya Hisani. Aishi Manula kalala, tukapiga goli moja. Kwa hiyo sisi ni moja moja lakini chungu.
Kwa ratiba Yanga wanasema atanasa pale, atanasa hapa. Kamaliza na KMC anakuja Azam alafu mnyama. Tukiona ratiba imekuwa tight sana. Mchezo dhidi ya Azam tarehe 6 unaozungumziaje?
Anakanyagwa.
Chamazi Complex.
Anakanyagwa popote pale, sasa tupeleke hata tupeleke Mwanza, sasa tunamkanyaga moja.
Ama muogope Prince Dube.
Hamna kitu kama hicho. Hii Yanga hii moto. Hii Yanga hii sio ile uliyoizoea. Anatoka Molinga anaingia Ipe. Sio hii. Hii mwenyewe nani yupo Makambo yuko nje. Yuko Makambo yuko moto lakini anakaa nje. Hii Yanga noma. Hii achana nayo.
Chiko Shino sasa mchezaji wa mchongo bwana.
Umemuona vile mambo yake anapopiga mashuti na nini, Chiko Ushindi akipata mechi kama hizi anazoanza mwanzo mpaka mwisho utamuona makali yake. Mimi nimjua Chiko Ushindi, Chiko Ushindi ni mchezaji mzuri sana kuliko hata unavyomfikiria yeye Mayele unavyomuona. Chiko Ushindi ni mzuri.
Kuliko Mayele.
Mimi si nimekaa Kongo, nimemuona jinsi anavyocheza yule mtoto mzuri. Utakuja kumuona hapa.
Ombi neno moja
Mayele sisi tunamuuza Real Madrid, alafu utakuja utamuona Chiko anavyofanya mambo yake.
Mayele anazo Real Madrid.
Yeah, kabisa.
Ombi neno moja mashabiki wa Yanga.
Nawapenda sana mashabiki wa Yanga na tunawapenda sana, tunawapenda kifamilia wote, tunawapenda.
Bwana, kesho Watanzania wa jadi watakuwa kule Benin kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Berkane ambao pia walishacheza hapa. No, ASEC Mimosas. Unaonaje mchezo huo?
Mchezo ni mgumu sababu wale Seki wanacheza ugenini, nadhani watacheza Benin.
Yeah, Benin.
Wote ni wageni. Mchezo utakuwa tight sana. Yeyote anaweza akafungwa.
Unaona Simba itasonga mbele katika mashindano haya?
Iko vizuri, akikaza na songa mbele. Yuko vizuri. Simba iko vizuri katika mashindano haya. Hamna chenga chenga.
Tunamwombea Simba asonge mbele ili asahau kwa mambo ya ligi.
Yeye ndo atajisaulisha. Sasa tunakunguta tu. Unajua kila mtu anashinda mechi zake. Sisi tunakunguta, yeye akija huku na yeye afanye. Anapofanya vizuri tunamwambiaga anafanya vizuri, lakini katika ligi kwanza anatuacha sisi, tunachukua kombe zaidi ya pointi 15 juu. Tunatangazwa mabingwa zaidi ya pointi 15. Simba afanye yake mazuri na sisi tunafanya yetu mazuri.